Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya na unaendelea kutusikiliza kabisa, na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Mimi ni Omari Makelele Ozile, msemaji wako wa siku. Merci Mbele Chipa Mali anashikilia vyema dawati la mitambo, nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fuateni habari muhimu leo hii ambayo inamkaribisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valentin.
Asante sana mwenzangu Omari Makelele Ozile kwa yale ambayo niliweza kuandaa kwa siku ya leo. Kunako habari muhimu, tuanzie na huko Makobola na taarifa inayosema kuwa imetamatika tariki 2 Agosti mwaka 2025 pa Makobola sherehe za kumbukumbu ya mauaji ya kimbari iliyoendeshwa miaka iliyopita tarafani Fizi, ambako waalikwa mbalimbali waliweza kushiriki kwenye sherehe hizo. Na huko Kamituga tutakuwa na habari inayosema kuwa amezikwa sasa siku ya tano ya wiki tunayo binti mmoja aliyeuawa baada ya kubakwa naye kijana jambazi ndani ya mji wa Kamituga jimboni Kivu ya Kusini. Mashirika ya kiraia eneo hilo yalaani vikali kitendo hicho dhidi ya binti asiyekuwa na hatia yoyote. Katika habari za kitaifa, kinara wa chama cha LDG Augustin Matata Ponyo abainika rasmi kuwa uhamishoni miezi miwili baada ya kutoweka kwake. Takuwa naye mwenzangu Isaac Mlucha Ashibe kuna kwa habari hizi za kitaifa.
Asante sana Sudi wa Sudi Valentin kwa ukurasa wa habari muhimu. Hivi sasa tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenye kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba matunzo ya macho bado yanaendelea kwenye hospitali kuu ya Baraka kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, ndivyo amehakikisha Dr. Davide, na ambaye anazidi kuita wagonjwa hao wa macho kujitokeza kwa wingi ili wajipatie matunzo bora. Katika mahojiano na redio yako Jumamosi hii, dokta huyo ameonyesha lengo la wao kuongeza wiki moja ya matibabu, kwani matibabu hayo yalikuwa yakitarajiwa kumalizika siku ya Jumamosi ya tariki 2 Agosti 2025. Dr. Davide ni mganga anayehusika na macho, anaeleza yafuatayo.
Nimekuja nipashe wanaotusikiliza kwenye redio ili wajue kama anaendelesha makazi za macho ambazo tulikuwa tumeanza, na tumekamata tena nia ya kusema kama kuna wagonjwa ambao tumekuwa nao na tunasema tuwafuatilie tena mara tena. Ndio maana tena tumekuja tuwakumbushe wagonjwa ambao wanakuwa hapa kwetu Baraka, wa kuanzia tena siku ya kwanza hadi siku ya tano tutakuwa kwenye hospitali kuu ya Baraka ili tuonane na wagonjwa wa macho. Yenye naweza kuambia wagonjwa ambao wanapatikana Baraka ambao hawajakuja kwa mganga ni kuwaambia kwamba kuna magonjwa ya macho ambayo wanaendelea kubaki nayo nyumbani na yanapona, na kuna wengi ambao tulianza kazi tu, haiko yangu ya mara kwanza au ya mara pili kukua Baraka na kuwa Baraka kila mara kwa ajili ya macho. Zaidi sana tumika na programu nationale ya inayoangalia macho ndani ya nchi ya demokrasia ya Kongo na inayoangaliwa tena ndani ya province yetu ya Sud Kivu. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa hapa ili tuangalie namna gani ambayo tunaweza kuleta suluhisho kwa watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya macho. Ndio maana nimeita tena wagonjwa ambao wanakuwa hapa Baraka ambao wanasikiliza, na ukawa unatusikiliza unaambia mganga ambaye angemaliza leo siku ya sita, hatutamaliza tena, tumeongeza juma mzima kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya sita tutakuwa kwenye hospitali kuu ya Baraka ili tuendelee kupokea wagonjwa ambao walikuwa wangali nyumbani na wengine wale ambao wameshatibiwa wanaweza rudia tuwafanzie control, na wengine wote ambao wanakuwa na shida ya macho ambao wanaendelea kutusikiliza. Unakuwa na shida ya kusoma, unakuwa na shida ya kuona mbali, unakuwa na shida ya kuona giza, moshi, Mawingu, unaweza kuja ku hospitali kuu ya Baraka. Zaidi sana ukikuwa na shida ya diabetes ama tension, unaweza kufika kwa hospitali ya Baraka ili tuendelee tena tukuangalia hiyo shida, kama Mungu anaweza kusaidia, pamoja na madawa tunazo na miwani tunazo, na kila mtu anaendelea kununua dawa ama miwani kufatana na magonjwa yake.
Upande mwingine, daktari huyo ameonyesha matunda ya matibabu ambayo anaendelea kuitolea kwa wagonjwa, huku akiomba wagonjwa hao wa macho kuwa na tabia ya kufika mapema hospitalini wakati wanasumbuliwa na macho. Dokta huyo anarejea mara tena.
Ndio, watu wengi wameshapona hapa Baraka kwa matunzo yetu ya macho. Mwezi wa kwanza uliopita tulifanya operation kwa hospitali ya Baraka na waza sur 100% mwe tuko na receipt ya 98%, inakuwa mingi, na kuna wengine wagonjwa ambao walikuwa na shida hapa Baraka, lakini kwa leo wanaendelea vizuri na macho yanaendelea kuwa. Wagonjwa wameshukuru ni wengi sana, na kuna wagonjwa wengi ambao wameshafika ambao wanatoa shukrani zao, na kuna wengi ambao walikuwa hawaoni lakini kufika kwa leo wengi wamekwisha kuona. Naweza kuonya zaidi sana kwa wagonjwa ambao wanaendelea kunisikiliza, ukikuwa na shida ya macho kuwa haraka kwenda kwa mganga. Juu kuna magonjwa mengi ambao unaweza kuwa nayo na haitapona hata unaenda Ulaya. Lakini ukishafanya haraka kwenda kuonana na waganga wa macho, inakuwa inakusaidia wewe kwanza sasa vile mgonjwa kukuwa na pronostic ama kuwaza kama unaweza kupona tena na unaweza kuona vizuri kama umeenda mapema. Lakini tunapokea wagonjwa wengi ambao wanafika ku stade yenye terminal ya magonjwa yao, unakuta hakuna tena namna wanaweza kuwatibu. Lakini wengi ambao wanafika mbele wanafika mapema na tunaona inawezekana, tunawatibu na tunaangalia namna gani ambao wataendelea kuwa vizuri zaidi. La kuongeza ni kutoa wito kwa kila mgonjwa au kwa kila mtu ambaye anasikiliza habari hii, kwa kuna ndugu ama unajua mtu mwingine ambaye anakuwa na shida ya macho, unaweza kumjulisha kwamba mganga kuanzia siku ya kwanza hadi tena siku ya tano tutakuwa kwa hospitali ya Baraka ili tupokee wote ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya macho. Tunakusihi unakuja na ile pesa ya consultation 7000 francs na unakuja na pesa ya kununua dawa ama miwani kufatana na magonjwa ya kila mgonjwa.
Tubaki tu katika mji wa Baraka ni kwamba kisha kutamatika kwa mitihani ya kitaifa ambayo ilifanyika kwa muda wa siku 4 kote nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hatimaye mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi Nyamanjoku Ishibwe la Obedi amejumuika pamoja na wanafunzi wa kidato cha 4 waliotumika mitihani hiyo kwa ajili ya kuwashukuru na kuwafunza mambo muhimu yatakayowasaidia wakati katika elimu yao ya juu. Akizungumza nasi, mbunge huyo wa taifa amesema kuwa somo alilotoa kwa wanafunzi hao litawasaidia katika maisha yao ya baadaye, hasa kwenye masomo ya chuo kikuu na university. Nyamanjoku Ishibwe la Obedi amezungumza na mwenzetu Safari Alimasidilwe.
Tulikutanisha wale wa finaliste wa sekondari, wale walifanya examen d'etat leo hapa kwangu. Ilikuwa ya kwanza kuwashukuru gisi wamefanya kazi kubwa sana ya mitihani. Walifanya siku 4 wakitayarisha mitihani na walimaliza siku ya 4, na tukaona ilikuwa vizuri tuwapokee, kuwashukuru kwa kazi walifanya ya mtihani. Zaidi sana ilikuwa kuwapatia mashauri, kwani wengi wao wataenda fanya institut superieur na wengine watafanya universite, na tunapenda watoto wa tarafa la Fizi wao watoto wenye wanakuwa na akili nzuri sana. Sasa tulikuwa pale kuwapatia mashauri gisi wanaweza wakaanze shule kuu, kuwapatia siri ya maisha kwamba hakuna kigumu, maisha yote inafuatana na mapenzi yetu. Tukipenda kugeuza maisha yetu iwe bora, maisha yetu itakuwa bora. Tukilala tukikuwa na mawazo ya chini, tutakuwa watu wa chini. Wakati unafikiria ufikirie fasi fulani, utafanya mipango litafikiria pale namna gani. Kwa wenye walimaliza examen, tunapenda kuwashukuru kwa kazi walifanya, na ya pili ni kuwaomba wawe makini, wataenda ku universite, wataenda ku institut superieur, watumike kazi, kwani wangaliki vijana, milango ya maisha ingaliki wazi kwao, wanaweza wakawa watu wakuu maisha, lakini kusudi wawe watu wakuu maisha ni lazima wawe na discipline. Discipline ni kusema nini? Kutumika.
Na kukua zaidi sana vision, mawazo, mafikara makubwa. Wakati unakuwa na mafikara makubwa maisha yako utafanya vitu vikubwa. Wakati unakuwa na mafikara kidogo utakuwa tu mtu mdogo. Wao watu wanakuwa na mafikara makubwa sana, na tunatumainia kama watapata.
Tujielekeze kule Lulenge, ni kwamba swala la kuharibika kwa mtandao wa Vodacom linakuwa na vinyume vingi kwa wakahaji wa sekta ya Lulenge juu ya mawasiliano kwa njia ya simu. Kwa jambo hilo, shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo eneo hilo linaomba kwa viongozi husika kuvalia njuga swala hilo. Katika mazungumzo na Radio Kivu Baraka kwenye laini ya simu, Abedi Sumbia Abdul ameonyesha kuwa ni yapata sasa mwezi tangu mtandao huo kuharibika.
Mambo ya Vodacom. Antene ya Vodacom ndani ya sekta ya Lulenge inasumbua watu sana, na sababu ambazo tunaziona ndani ya sekta ya Lulenge wanaleta maantena zaidi za Vodacom ambazo zimekwisha tumika, zingine fasi zimekwisha kuwa na mapane za mingi mingi, ndio maana zinakuja sumbua watu sana. Hapa na hapa utasikia Vodacom karibira inaisha yenyewe, ndio ya kumalizika karibira kila mara. Hapa na hapo utasikia antena iko mupane. Na hivi sasa tumepata ya taarifa za kusema, tuliongea na ambao wale wa vijana ambao wanatumika pale, wanasema kama iko pane yenyewe iko kama inatokea kama ni hii antena hapo yenyewe iko nafanya fanya marele, kama antena moja iko na pane kule ndio inasababisha na hii nyingine antene kutokutumika, na hiyo inatuletea matatizo sana ndani ya sekta ya Lulenge. Na kizani antene zimoja sekondari sawa za Maindombe na maeneo zingine kando kando ambazo walitengeneza zimekwisha kuwa hata miaka 3 hazitumiki. Miaka 3 hivi vita vinafika tu nyuma, miaka 3 hazitumiki. Na hiyo yote tulipeleka malalamiko, tulizungumza, tulisema, lakini hakukuwezekana lolote. Leo sasa hii antene nayo hapa imeharibika. Orange ilikuja na tia tia bule bomanani yake fasi zote, lakini kufika hapa Kilembwe haikuwezekana tena. Walikamata watie ku Vodacom, haikukamata. Na fasi zingine walikuwa na tia tia kwenye kuwa Airtel. Manake watu wa Lulenge wanasumbuka sana. Wanasumbuka sana na mtandao. Mtandao ni inaomba kila mtu, hata mwenye kuwa shambani, mwenye kuwa vijijini aongee, lakini Lulenge sivyo. Lulenge sivyo, watu wanasumbuka sana. Ingekuwa heri watu wa Vodacom wafanye ima na tujue kama itawezekana, kwa sababu wanazungumza vitu vyetu vinatokea njia ya Goma.
Mkuu kiongozi huyo wa muundo wa kiraia NDC Chumvi ya Kongo ameomba kwa uongozi wa Vodacom kuona kuwa dharura swala la ukosefu wa mawasiliano eneo hilo. Abedi Sumbi Abdul amerejea mara tena.
Wafanye ima watu wapate mazungumzo. Wapate mazungumzo kwa leo ni shida. Isingekuwa hii Airtel kuwa hapa leo, ilikuwa magumu magumu sana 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 sana. Kumbe wakumbuke Lulenge jinsi wanavyokumbuka sehemu zingine. Tukifika sehemu za Nganja, Mamisisi, kwalizazi kwenda mpaka ngambo za Nyange mpaka Kalemie, anteni ziko kila fasi, lakini huku Lulenge kila mara watu wanasumbuka na communication. Hatujui tuseme nini. Kumbe ingekuwa heri waanze kumbuka Lulenge na wawatengenezee vitu vya kudumu, visikuwe vitu tu vya muda vya hapa na hapa vinaharibika hapa na hapa mapane, hivyo vinatusumbua sana na macommunication.
Tujielekeze kule Makobola, tukiwa tu katika tarafa la Fizi, ni kwamba imetamatika tariki 2 Agosti 2025 pa Makobola sherehe za kumbukumbu ya mauaji ya kimbari yaliyoendeshwa miaka iliyopita tarafani Fizi, ambako waalikwa mbalimbali waliweza kushiriki kwenye sherehe hizo. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Kabindula Mulumba Samuel, mwenyekiti wa Mwalo Ulimwenguni, ameanza kwanza kuonyesha sababu za kusherehekewa kwa sherehe hiyo, huku akiomba sheria ifanyike ili waliopoteza ndugu zao wafarijiwe. Huyu hapa anaeleza yafuatayo.
Leo tunapatikana hapa Makobola tariki 2 mwezi wa 8 kukuja kulia na kukumbuka ndugu zetu ambao waliweza tuacha, kwa sababu ni muda nyingi sana depuis 98. Tukianza 96 kuna wandugu ambao waliweza fariki, 98 même chose, na kwa sasa watu wanaendelea kufariki. Ndio sasa sisi tukasema tukutane, tukakuwa nakutana kila mara kujalia ndugu zetu, na comme d'habitude tulikuwa nakutana du 30 au 31 Desembre kila mwaka kukumbuka ndugu zetu ambao waliweza uawa kimabavu. Ndio maana wakati tulifanya komba yetu ya kulia ndugu zetu na kuambia serikali kama tunahitaji tupate siku moja ya kulia ndugu zetu katika nchi, wao wakatukubalia siku ya leo de août. Ndio maana tumekuwa tukikutana hapa. Jana tulikuwa usiku hapa kujalia ndugu zetu.
Na leo mchana tunakuja kuacha maua mémoire wa ndugu zetu ambao waliweza fariki, ambao waliweza uawa kinyama. Ndio maana tunakuja hapa. Na kama tuko hapa sio kufanya mzaa, ila tulikuja ni kulia na kuomboleza. Na ndio maana tunapandisha sauti kusema kama tumechoka na mauaji ambayo yalifanyika kinyama, tunahitaji haki ifanyike, haki ifanyike. Donc tuanze na kweli, vérité, justice na réparation ifanyike kwa wale ndugu ambao waliweza waanga, ambao waliweza kupoteza ndugu zao. Na ya mwisho ni kusema kama justice transitionnelle na tribunal pénal international pour le Congo ikuwe instauré mu Congo, na wale wahalifu wapate kurépondre mu maactes zao ambao waliweza fanya na kupigwa na kugazibiwa sana na serikali. Ni ile ambayo tunakuwa tukililia kila mara, kwa sababu wale watu wanakuwa na wanaendelea kutembea kushoto kuume. Hapa kwetu tunakuwa na unajua ni site memorial, tunakuwa na zaidi ya watu 702 ambao waliweza zikwa hapa, ila kwa ujumla watu ni 1428 ambao waliweza fariki, ambao tuliweza zika hii nafasi. Donc Mungu alaze maroho ya marehemu mahali pema peponi, na aendelee kututia nguvu ili tukumbuke ndugu zetu na tuwalie na tuendelee kusukuma mbele hii malalamiko yetu ili tusikilikane siku moja kama ndio kuna maafa ambayo iliweza fanyika Makobola, kuna maafa ambayo iliweza fanyika Lulinda, maafa iliyofanyika Mwandiga, maafa ambayo ilifanyika Kazimia, Kasacha na Wimbi, mafasi yote ile ambayo inakuwa kama vile Itombwe pale Kipupu, watu walifariki na tunaendelea watu wengi kupoteza watu wengi. Ndio maana tuko hapa kulia ndugu zetu na kuwakumbuka na kuhitaji sheria ifanye kazi yake.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valentin ambaye anatereza barabara katika viwanja vya redio kijamii Kivu.
Shukran sana kabisa mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Leo kuna ukurasa wa habari za michezo, tuanzie na katika mji wa Baraka ni kwamba tournament ya Colonie de Vacances iliweza kupigwa siku ya Jumamosi ya tariki 2 Agosti mwaka 2025, ambako majira ya saa 7 kamili za mchana klabu ya Real Makampanya ya mkufunzi Filosofe waliweza kuonyesha mvua uma 4-0 klabu ya Etoile de Seresh. Na mechi ambayo ilipigwa majira ya saa 9 kamili za jioni, klabu ya Ala Kimbaseke waliweza kuibuka na ushindi wa 3-0 dhidi ya klabu ya Erband. Tournament itaweza kuendelea mara tena siku ya Jumapili ya tariki 3 Agosti mwaka 2025 majira ya saa 7 kamili za mchana, klabu ya AS Roma walipambana vikali dhidi ya klabu ya Dandiji. Klabu ya Tottenham Hotspur, Manchester United na Newcastle wanamfuatilia mshambuliaji wa Paris Saint-Germain huko nchini Ufaransa, Kolo Muani mwenye umri wa miaka 26. Hivyo ni baada ya uhamisho wa mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Juventus huko nchini Italia kukwama. Winga wa klabu ya Manchester United Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 21 bado ana nia ya kutaka kuhamia katika klabu ya Chelsea the Blues yapo nchini Uingereza, wakati akijaribu kuondoka katika klabu ya Old Trafford msimu wa joto. Jaribio la klabu ya Chelsea the Blues la kumtaka kumsajili mshambuliaji wa klabu ya RB Leipzig huko nchini Ujerumani Molanzi Xavi Simons mwenye umri wa miaka 22 limegonga mwamba, kwani klabu hiyo ya Bundesliga haitaki mchezaji yoyote kutoka katika klabu ya Chelsea the Blues anayeshiriki katika ligi hapo nchini Uingereza Premier League ili kuweza kufanya biashara mabadilishano. Klabu ya Atalanta wamekataa dau la pauni milioni 36.5 kutoka katika klabu ya Inter Milan ya huko nchini Italia kwa winga wa timu ya taifa ya Nigeria Ademola Lookman, huku wakitaka kitita cha pauni milioni 43.5 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27. Baadhi ya mechi za kirafiki ili kuandaa msimu mpya wa 2025-2026 ziliweza kupigwa mchana wa siku ya Jumamosi, ambako klabu ya Stuttgart waliweza kuwatandika klabu ya Toulouse mabao 4-0, huku klabu ya RB Leipzig waliweza kulamba mchanga hivyo ni kisha kutandikwa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Atalanta. Lakini klabu ya Bayern Munich ya nchini Ujerumani waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Olympique Lyon huko nchini Ufaransa. Leeds United yapo nchini Uingereza waliweza kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya Villarreal huko nchini Hispania. Sunderland yapo nchini Uingereza walitandikwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Real Betis huko nchini Hispania yake mshambuliaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Cedric Bakambu. Lakini klabu ya Southampton waliweza kutoka sare 2-2 dhidi ya klabu ya Brighton. Mechi za kirafiki zitaweza kuendelea mara tena siku ya Jumapili ambako Newcastle majira ya saa 7 kamili za mchana wataweza kupambana vikali dhidi ya Tottenham Hotspur, huku mechi ambayo itapigwa majira ya saa 2 kamili za usiku FC Porto yuko nchini Ureno watapambana vikali dhidi ya klabu ya Atletico Madrid yuko nchini Hispania. Lakini kwenye majira tu ya saa 2 Bournemouth yapo nchini Uingereza watakuwa uso kwa uso dhidi ya klabu ya West Ham.
Na majira ya saa 5 kamili za usiku Manchester United watakata mzo wa fitna dhidi ya klabu ya Everton the Toffees. Naweka nukta kunako kurasa wa habari za michezo, huko nambari 10 yangu ikiwa pia barabara mkongoni.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Msikilizaji, napo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tujielekeze kule Kamituga. Ni kwamba amezikwa sasa siku ya tano ya wiki tunayo binti mmoja aliyeuawa baada ya kubakwa naye kijana mmoja jambazi ndani ya mji wa Kamituga jimboni Kivu Kusini. Mashirika ya kiraia eneo hilo yalahani vikali kitendo hicho halifu dhidi ya binti asiye na hatia yoyote. Taarifa tunazo ni kwamba kijana huyo jambazi alimvamia muhanga kwenye eneo la kuchota maji. Hivyo ni baada ya kumbaka ndipo ameamua kumuua na hata kumzika mwenyewe kiuficho. Radio Kivu imezungumza na moja kati ya wakahaji pa Kamituga ambaye amehakikisha habari hii kunako laini ya simu ya redio yako.
Ya jeune ndiyo mwanzo jina yake Ndimo Donatien aliwezaka kuwa binti yetu wa 13 ans Binti vya Mungu kumutoni, donc fasi ya kwenda kulia, alimkuta kule akambaka akamuua, naye peke akawaenterrer même ule fille. Après maintenant maale le même jour bakiali jifanyaka mchana hivi ma 15 heures ndio watu wakayua hako na wakaita la police, wakafanya enquête na kuprocéder ku exhumation ya corps ya ule fille. Enterrement ilikuwa jana, ile auteur wa ile acte akakimbiaka kwenye ya kujulikana na jana ndio walimubana musitu ile ngambo ya Lusuku, donc inakuwa ni njia ya kwenda Mulungu mu territoire ya Shabunda, na iko mprisonnier anatanda procédure zingine za serikali juu yake. Kwa hiyo haiko ya kwanza parce que mingi zenye zilipita ya au moins quatre filles benye alikoshaka ingiza kule, notamment bawili akasaka ba agresser même akabakatakata na mpanga me abakuweza kufa bakaponaka. Anafanyaka wakati anafanya ile mahali na anakuwa kama anapotea kwa mwingine, par après anaarisha kwake inasabulikana, anarudia tena. Donc ule ni umwe wa tano sasa ndio tu kazi yake kwenda vichama kule kumtoni na mpanga kwanza agresser wafille na kutenter kuvioler wamo. Normalement inapashwa ikuwa, mais comme elle a été maîtrisée na baéléments ya ordre, mimi nawaza kama ile itakuwa inasaidia. Boga iko ile siku ile nyele zako mettre ile acte ndio baje na colère balikuwanga taka procéder kulunguza nyumba yabo, paske ni jeune tu wa mwabo, hana bibi hana mtoto, ni jeune wa miaka 25 hivi. Mais intervention ya la polisi ikakuwa na Afrika na haikuwezaka tena lunguziwa. Banamuke ni kuogopa tu, mais hakuna cha kufanya.
Tutoke katika mji wa Kamituga tujielekeze katika tarafa la Kalehe. Ni kwamba kiongozi wa jimbo ndogo la kielimu Kalehe ya kwanza amepiga marufuku kwa wakuu wa shule mbalimbali katika eneo lake kuomba pesa za bulletin brillant kwa wanafunzi, kwani zinatolewa kwa bure bila pesa yoyote. Tamko hilo amelitoa kisha kupata malalamiko ya wazazi kuwa kuna wakuu wa masomo wanaoomba pesa 500 na 1000 kwa wanafunzi. Bwana Maishe Nteranya ni mkuu kiongozi wa jimbo ndogo hilo, anaeleza yafuatayo.
Kwa kweli, unajua, kulipatikana retard kidogo ya kupata mabulletin ambazo gouvernement inatuma, mabulletin za gratuite, na ile ikatuma viongozi wetu kutuambia kwamba tuambie wa chef d'établissement wa produire ile mabulletin à travers ile mafranka za fonctionnement ambazo gouvernement inawapatia na waremettre gratuitement ile bulletin kusudi mtoto apande classe yake wala akamate inscription kwenye anezi enda kusomea. Malheureusement, wa chef d'établissement wa moja wa moja wakusikia message mzuri, wakajilivrer kulomba franka 500 francs na 1000 francs wa moja wa moja ili wafanyishe ile photocopie alors que ni mabulletin brillant.
Ni roho mbaya ambayo iliwaanime ili wapate namna ya kuishi kwao, na japo inakataziwa.
Tujielekeze kule Minova, ni kwamba mkuu kiongozi wa shule la sekondari la Kiganga Iteme Minova ameomba kwa wanafunzi wake kuheshimu kanuni za afya ili kujikinga na janga la ugonjwa wa kipindupindu ambalo linaonekana kushamiri kwa kiasi kikubwa katika eneo hilo. Bwana Antoine Bujiriri ni mkuu kiongozi wa shule hilo, amesema kuwa kwa sasa ugonjwa wa kipindupindu umeshamiri kwa kiasi kikubwa na ni vyema wanafunzi kujikinga na hatari ambayo inaweza kujitokeza baadaye, kama alivyozungumza nasi.
Ugonjwa wa kipindupindu ama kolera inabaki kuwa shida, tatizo kubwa ndani ya nchi yetu kwa jumla na kwa upekee ndani ya mtaa wetu wa afya, kwa sababu karibu kila mwezi unaweza tambua kama kuna kaa fulani huu magonjwa mgonjwa watu fulani fulani wenyewe walikumbwa na hiyo ugonjwa. Kama ndani ya jamaa kumetokea mtu amekumbwa na ile kipindupindu, tusimubakilishe kunyumba, tumubebe kwa haraka iwezekanavyo kwenye kituo cha afya ambapo atapata matunzo na ambapo batashuhudia wewe wenyewe kama hii ni kolera ama ni diare nyingine. Hii vitu vyenye wanahusisha hivi sasa vile mabenye, vitu vya kuliwa, na inaomba antuka kuvisukula.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na habari za kitaifa ni kwamba kinara wa chama cha LGD Augustin Matata Ponyo abainika rasmi kuwa uhamishoni miezi miwili baada ya kutoweka kwake. Isaac Mulucha Ashibe tayari yuko upande wa pili kwa ajili ya kuweza kutuletea habari hizo za kitaifa. Isaac, karibu.
Asante sana Bwana Omari Makelele Ozile. Kwenye undani wa ripoti hiyo, waziri mkuu wa zamani wa Kongo Augustin Matata Ponyo Mapon yuko hai na salama, amelazimika kwenda uhamishoni, alisema Jumamosi mjini Kinshasa Franklin Chamala, katibu mkuu wa chama cha Leadership et Gouvernance pour le Développement LGD, chama chake Mapon, mpinzani aliyehukumiwa mwezi Mei uliopita. Katika mkutano wa waandishi wa habari, Franklin Chamala aliongeza kuwa aliongea na Matata Ponyo kwa simu, alitujulisha kuwa alilazimika kwenda uhamishoni kwa sababu mamlaka zimekiuka kifungu cha 30 na kifungu kidogo cha pili cha katiba. Alifafanua wakati utakapofika tutawaambia mahali anapopatikana. LGD inalaani uamuzi ambao wanauita usio wa kikatiba uliofanywa na korti ya kikatiba uliopelekea kuhukumiwa kwa mheshimiwa Matata Ponyo, ambaye anasema ni hukumu ambayo haipaswi kutendeka na aibu kwa haki ya Kongo ambayo inakuwa ikitumika kwa maslahi ya mamlaka tendaji. Kulingana na mheshimiwa Chamala, katika miaka 4 ya kesi ya kisiasa isiyo na haki na ya kusisimua, waziri mkuu wa zamani, mkewe na watoto wake wamekandamizwa kisaikolojia na kimwili, na haki zao za msingi zinazohakikishwa na katiba zimekiukwa na serikali. Alidai kuwa dola milioni 2 kutoka ofisi ya utafiti wa mheshimiwa Matata zilikuwa zimetumiwa ovyo na serikali na kulahani kuwekwa chini ya ulinzi haramu, kuchukuliwa kwa nguvu, uharibifu wa mali za kibinafsi pamoja na kupewa sumu mheshimiwa Matata ambaye angetengwa na matibabu ya kigeni. Chama hicho pia kinaituhumu ofisi ya uhamiaji DGM kwa kukamata pasipoti ya binti yake tariki 30 Mei wakati alitakiwa kuondoka Marekani kwa masomo na kumzuia mkewe kuondoka nchini. Tarehe 21 Mei, yaani siku iliyofuata baada ya kutolewa kwa uamuzi wa mahakama, Matata Ponyo alikuwa ametoweka, alikumbusha Franklin Chamala. LGD ilitangaza kutoka kwake tarehe 31 Mei. Katibu mkuu wa LGD alihakikisha kwamba mheshimiwa Matata ataendelea na mapambano yake hadi kuanzishwa kwa utawala wa sheria pamoja na upinzani uliobaki nchini na nje. Pia alisisitiza msaada wa chama kwa mpango wa baba wa kiroho wa Senko na SSC, huku akitoa wito wa kuanzisha tena uwezo wa kufanya kazi pamoja kwa ajili ya manufaa ya pamoja.
Asante sana Isaac Mulucha Ashibe kwa ukurasa wa habari za kitaifa hapo. Tunashukuru. Na ni hapo ndipo tunatamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, msikilizaji wa Radio Kivu, na kushukuru ambao uliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi habari Radio Kivu aliyosaidia kuziandaa. Mimi ni Omar Makelele Ozil.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni Ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.